Odi.
Naam, naam, nani?
Alan Saleh.
Ahlan.
Salamu alaikum.
Aksam, wa alaikum salam, ahlan, vipi hali?
Vipi hali bana? Wema bana?
Alhamdulillah, vipi? Karibu ndani bwana.
Ah, shukran shukran, hapa hapa nje tu.
Hapa hapa nje upepo mwingi bwana.
Bana, naona upepo fresh hapa.
Alhamdulillah.
Niambie.
Vipi za masiku ndugu yangu?
Wallahi alhamdulillah nashukuru.
Au uonekaniwi? Siku hizi tafajiri mzee, baridia uipati.
Mbio mbio tu za kimaisha. Ah, siwezi. Unajua mgonjwa mbavu nini.
Allah atakupa shifa inshallah, inshallah.
Amin inshallah. Niambie.
Salama, leo nkuja Temwizi.
Nilikuwa na dharura kiasi nikasema acha nikupitie. Vipi family ndani huko?
Wote alhamdulillah wajambo.
Mashallah. Mimi nilikuwa nimekufuata ndugu yangu kwa katika zile dilidili zangu nikapata pesa kiasi.
Naam. Aha. Aha.
Sasa zile pesa mi sina benki wala mambo ya M-Pesa siyajua.
Na mimi nakujua unafuliza M-Pesa.
Ah, sifuliza bana.
Wadaiwa haya bwana. Ehe, sasa hizo pesa.
Sasa nikasema bana sina mahali pa kuzipeleka isipokuwa nije kwako ndugu yangu.
Ah, basi hapo ushafika bwana.
Mimi najua hapa ni nyumbani bana.
Hapa ushafika hapa.
Nisema hizi pesa.
Hapa ukinipa nikikuwekea ndugu yangu, uona mta mzima, hakuna mtu mwaminifu kama mimi.
Mimi natambua.
Wewe ukinipa time yoyote njoo zichukue.
Ah, basi.
Hata kama siko nipigie simu njoo nyumbani, nitasema ziko mahali fulani upewe pesa yako.
Ah, basi.
Hii hata usiwe na wasiwasi na mimi kabisa.
Mimi najua ziko nyumbani hapa.
Hapa kwako kwangu bwana.
Kabisa kweli. Tangu tulivyotokea udogoni nini.
Anytime. Sawa sawa.
Sema acha basi nikuachie ndugu yangu.
Ah, sawa. Pesa ngapi ilikuwa?
Ni 5,000.
5,000. Ah, sawa.
Zihesabu?
Ah, hata ina haja kuzihesabu, mimi nakuamini tu wewe.
Zihesabu bana, zihesabu. Ha?
Hivi hivi ulivyonipa, uona zilivyopangana hivi, ndio utazipata hivi hivi.
Ah.
Siku kuja kizichukua, hautapata nkuja juu nkuja chini. Hivi hivi na hazikubadilishwa. Nenda ziweka utazipata hivi hivi.
Haina shida ndugu yangu. Ah, shukran sana bana.
Sawa, karibu.
Pole bana kwa usumbufu.
Ah, kuna neno chai bwana, utake kahawa.
Ah, inshallah sana. Ah, shukran sana. Shukran bana.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, shukran.
Asa, karibu.
Sawa sana.
Jamaa mjinga mzee, anjileta mwenyewe 5,000. Ah, ati oh sizihesabu. Wazimu mzee. Ah, 5 bwana. Kwanza hizi mbili hizi. Hizo za bubwa mfuko wa huku, chips kuku kwa jicho. Wazimu huyo.
Afadhali bana, pesa ile jukumu ilikuwa inanitia stress, sijui niziweke wapi. Lakini kwa swala afadhali nishaziweka 23 leo tarehe mpaka tarehe 2 nikichukue na mshahara wangu nizichanganye. Ah, Idris.
My brother.
Salamu alaikum.
Salamu la vipi?
Vipi hali bana?
Mambo fresh.
Alan Murshid, niambie mambo
Mzima.
Shwari.
chonjo
Chanjo.
Alhamdulillah, karibu bana, fresh.
za masiku.
Vipi?
Naona mjibariza tu hapa.
Karibu kwenye mkao. Bana, piga upepo upepo kidogo.
Bana, mida yetu hiyo ya asiria hii.
Ah, safi sana.
Niambie mambo fresh lakini.
Walai chonjo.
Naona uko mitaa mitaa.
Nilikuwa natoka hapa kwa Swale.
Mgonjwa.
Ah, ta mzima, alikuwa na maana yangu bana. Unajua sisi watu bana hatuna mabenki wala nini. Na sasa alikuwa na pesa yangu kidogo nimeipata kwa shughuli shughuli zangu. Kasema acha nimpea niekee.
Swaleu sale.
Ha?
Ameingia cha kike. Swaleu saleu.
Ah.
Umempata pesa zako?
Ah.
Ah, mji vizuri.
Brother, rudi ukachukue pesa zako.
Ah, yule jamaa tuntoka naye kwanza udogoni.
Rudi ukachukue pesa zako.
Kwa nini?
Haya.
Kwa nini?
Shamwambia shahidi brother.
Mimi niko hapa kwa ajili yako.
Rudi, angalia ule jamaa sio kuaminika kabisa mzee.
Jamaa mwantia wasiwasi.
Ule jamaa
Waamini vipi wewe mtu wewe rais umpatie pesa kuikia?
Ah, wajua yule jamaa Swale, mimi nacheza naye kuanzia udogoni.
Ah, roho badilika za udogoni si za sasa hii bro.
hakuna kitu naye, kachukua zile pesa zako. Ule jamaa atakutapeli.
Mwanitia roho mbaya jamaa, mwanibabaisha hivi.
Sio kubabaisha,
Mimi mwenyewe nilikuwa
Watu wakupenda na watu wakujali sasa mapema.
tutakwambia ukweli.
Mapema sasa wewe ukitoka hapa rudi.
Ule jamaa si mtu mzuri kabisa.
asubiri.
Kwanza upande wa amana.
Subiri, subiri. Wewe Murshid wao mjua vipi yule?
Bana yule jamaa nitapeli. Yule jamaa mtu haezi kuweka amana mtu.
Mimi ashachukua za rafiki yangu.
Mimi lakini nampa. Basi nampa. Nikamwambia hesabu basi, ananiambia mimi hivi hivi ulivyonipa utazipata hivi hivi siku ya kuchukua.
Hesabu. Hesabu. Basi hiyo siku ya kuchukua pesa kwambia hesabu. Ngoja utaona wewe.
Angalia, angalia, angalia wewe. Kazichukue. Hamna kitu pale.
Sasa hivi basi natoka kumpa, sasa nitarudi vipi kwake? Mimi ati mwambie niachie.
Mbalishe Kiswahili, Viswahili vingi bro, kuliko kupata hasara.
Ambapo nimepata dharura. Maana zile ndio uzipati tena zile. Hamjua sisi.
Shankora.
Ai.
Acha basi mimi nifikie home niangalie nitakuwaje.
Ai,
Poa
Haina
hapo poa.
jamaa.
noma.
Poa ina noma.
Au jamaa. Ameumia huyu.
Ana zare.
Ameingia cha kike mwanangu pale.
Ana zare.
Pale apate kitu hata kidogo pale.
Yaani hangaike kote.
Pilipili zinchelewa hizi.
Swale. Swale.
Ahlan, Aksam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi brother?
Vipi hali brother?
Karibu.
Kwema?
Alhamdulillah, vipi naye?
Jamadei. Za tangu mwezi ule.
Alhamdulillah, karibu pilipili hizi bwana, pilipili hoho hizi.
Hizi ndo pilipili hoho.
Wewe na Jonzi unzoea zile pilipili mbuzi.
Mimi nazisikia tu bana.
Hizi ndo pilipili hoho zina meza hapa nyumbani na mtende huu.
Mashallah, ni paka hapa nyumbani hapa unazo.
Hapa ni full bustani brother.
Nakubali.
Vipi za masiku?
Inshallah neema.
Mambo poa lakini wote jambo alhamdulillah.
Chonjo la vipi family? Sasa ndugu yangu ulikuwa nakuja fuata ile amana.
Amana. Amana ipi?
Ile amana nikakuachia ile siku pale nakaa pale. Nikakwambia sina ndugu yangu swali.
Mimi. Koja taratibu. Amana. Ulimwachia nani? Mimi.
Wewe nikakuachia 5,000 pale.
Brother, wewe nkorogeka nini?
La haula. Yaani ndugu yangu hivi waweza niruka leo?
Ukisema la haula maliza mpaka la haula la quwwata illa billah. Wewe nkorogeka nini? Wewe unataka nkorogeka mpaka umalize maneno.
Asalala.
5,000 nipa mimi.
Wewe nilikupa pale nikakwambia niekee.
Nani aliona ukinipa?
Hakuna mtu.
Aya.
Lakini nilikupa nikakwambia hesabu, kaniambia hivi hivi ulivyonipa utazipata hivi hivi.
Brother ushakorogeka. Wewe sema labda nkuja nikupe pilipili ukale nitakupa, lakini hata 5,000 hapo hujanipa 5,000 brother.
Swali ndugu yangu, wanidhulumu namna hii.
Nakudhulumu wapi? Hujanipa 5,000, wajua dhuluma mpaka umdhulumu mtu. Wewe hujanipa kitu brother, nakudhulumu wapi? Wewe nkorogeka kabisa brother. Wewe unipa mimi 5,000.
Ndugu yangu, mbona tafuta mengine sasa hivi?
Wewe cheki. Oh, nenda zako mzee. Mimi nina kazi za kufanya.
Utanifanya tupelekana kwa maserikali kwa pesa ndogo namna hiyo.
Sima ya poa kule, acha nikate pilipili zangu hapa mimi nikale. Oh, cheki. Baadaye wewe sema ukuje time ya lunch sasa watakukaribisha. Poa brother, tutaonana Mungu akipenda. Nipe mkono atakumotaki. Poa, wewe jikate, poa. Wewe hujanipa kitu wewe.
Haina shida sasa. Ndugu yangu, mimi nilikuwa nakuja kukuletea mashtaka bana.
Mashtaka.
Mashtaka.
Mashtaka vipi ya ndugu yangu?
Mashtaka kuhusu Swale huyo ishi hapa Bakarani hapa.
Swale.
Swale.
Ndio.
Yule ndugu yetu yule bana, mimi nilimpa amana yangu.
Ndio.
Nilimpa amana kiasi cha pesa cha 5,000. Sababu mimi nilikuwa sina mahali pa kuweka, sina hizi benki wala nini.
Ndio.
Nikasema acha, namjua ati ni mwaminifu, nikasema acha nimpe niwekee. Na kama kweli wakati nikimpa nikamwambia hesabu tu confirm, ananiambia sina shida ya kuhesabu mimi.
Ndio.
Wewe nakuamini bana, hizi pesa zako ulivyonipa ni hivi hivi utakavyozipata.
Mhm.
Sasa baada ya mwisho wa mwezi hivi nikasema acha niende. Niende kwake sababu ilikuwa mambo ya fees, wajua tena mambo ya maskuli nini watoto kuwasomesha.
Ndio.
Nikienda kwake ananiruka. Ananiambia sijampa pesa yoyote. Sasa mimi nikaonelea acha nikufuatie nikueleze bana, ni vipi, utanisaidia vipi?
Ulimpatia pesa yako 5,000.
5,000 nishikie.
Ukienda kudai pesa yako amekujibu kitu gani?
Ameniambia mimi hukunipa lolote. Ananiambia wewe unchizika, yani kama nachizika. Sana shangaa.
Maelewano yenu ilikuwa vipi yani katika kumpa ile pesa? Mlikubaliana kitu gani labda kwa mfano?
Hatukubaliana lolote.
Mhm.
Mimi nilimpa tu, nikamwambia nishikie, aniwekee tu.
Akuwekee. Ndio.
Akaniambia wewe wakati wowote hata kama siku nitapiga simu nyumbani utatolewa pesa zako utapewa.
Ndio. Ndio.
Kamwambia mimi sasa sina mahali pa kuweka.
Labda mlikuwa na ushahidi wowote?
Hatuna ushahidi wowote.
Hamkuandikishiana mahali ama hamkumshuhudisha mtu yoyote kwamba wapeana amana yako?
Tulikuwa mimi na yeye wala tukuandikishana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, lakini kwanza nkosa hilo. Umeelewa? Ni kosa sana tena. Usifanye vitu kwa kienyeji yenyeji tu, kujifanyia mambo kiholela. Kwa sababu ni pesa ama amana yoyote nyingine ile.
Kweli.
Ukimkabidhi mtu amana, fanya bidii kivyovyote kupatikana ushahidi, ima wa mkataba ama mtu aweko katika lile tukio. Kwa sababu sasa wewe umempatia mkiwa nyinyi wawili, leo umekwenda kumdai mkiwa nyinyi wawili, amesema haujampa. Sasa usiona kidogo hapo kuna uzito, sababu sasa tutajua ni nani mkweli katika nyinyi wawili. Wewe mkweli umempa ama yeye mkweli hajapewa. Umeelewa?
Si kitu kizuri ulichokifanya. Sasa we baada ya kukujibu kwamba hakupatia maana yako umechukua hatua gani?
Ni hata sikutaka kushindana naye. Yaani niliona nivuruga akili nini. Nasema acha niondoke mwana. Sababu pale ningeketi ningeleta vurugu bure. Sema acha niondoke, nitoke.
Ni kweli hujafanya kitu kibaya, umefanya kitu kizuri. Labda yeye anazo taarifa kama wewe waja huku kwangu sasa kunieleza haya.
Hana taarifa yoyote.
Hujamwambia chochote kwamba haja kunieleza mimi?
Sijamwambia, mimi niliondoka.
Basi sawa, hakujaribika kitu. Wacha tutajaribu kutumia njia nyingine mbadala. Basi na Mungu akitia taufiki, maana yako utaipata.
Inshallah.
Tutajaribu kutumia hikma kiasi cha kwamba tuangalie kama hii pesa yako yaweza rudi. Unajua si kila kitu chataka nguvu.
Kweli kweli.
Umeona, wala si kila kitu chataka vita. Kuna mambo fulani waweza kuyasuluhisha kwa njia mzuri na kila kitu kikakaa mahali pake. Sasa tutajaribu kutumia usulubu mwingine, tuangalie kama tunaweza kulifanikisha hili. Wewe akipenda Mungu, wacha mimi nitajaribu kuja kiupande wangu, wewe kama badal asri hivi nipitie.
Inshallah.
Nipitie kwa sababu mimi sasa sitatoka nyumbani. Niko hapa mpaka badal maghrib, kuna nikaha mahali nimealikwa. Sasa wewe badal asri inshallah wewe nipitie. Mimi nitakwambia tumefikia wapi. Sawa? Hakuna wasiwasi wala usimjulishe chochote kwa sasa, wewe mwache tu.
Sawa inshallah. Sawa.
Sawa? Okay.
Inshallah, sawa sawa. Shukran.
Okay, hakuna wasiwasi. Nimpigie huyu Saleh niangalie. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saleh, vipi hali?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Nashukuru Mungu anasaidia. Vipi mwendeleaje huko?
Wallahi alhamdulillah, khair.
Mashaallah, mashaallah, neema. Saleh, afwan kidogo.
Naam, naam, tafadhali.
Nilikuwa na kuhitaji kama kuna uwezekano haujashikika sana, kama waweza nipitia hapa nyumbani na mazungumzo na wewe kidogo.
Salama.
Hakuna wasiwasi, hata usio na wasiwasi ndugu yangu. Ni kheri tu inshallah.
Haya, sawa.
Ilikuwa kidogo tu kuna mambo fulani tu tuyazungumze.
Sawa sawa. Mimi hata pia niko nyumbani hapa. Nipe dakika 3 ama dakika 4 hapo utakuwa nishafika kwako. Naja haraka.
Okay, inshallah basi. Inshallah hata niko hapa nje nyumbani nitakusubiri hapa hapa basi.
Usiondoke, sasa hivi nafika inshallah.
Okay, hakuna wasiwasi.
Sawa? Ah, sawa, nakuja.
Okay, afwan.
Shukrani.
Nimekuita hapa kidogo, nilikuwa nahitaji msaada wako.
Tafadhali hata mimi ulivyonipigia simu hata viatu sikufunga hivi. Mimi natoka mbio. Najua kwako kuna kheri ndugu yangu.
Mashaallah. Mashaallah.
Nimekuja hapa na kusikiza tu.
Sasa kwa bahati mzuri ama mbaya, mimi ndo nahitaji msaada kutoka kwako ndugu yangu.
Haina shida.
Bana, kulikuwa na mzigo wetu waingia.
Mashallah.
So unajua hizi shughuli zetu tunazozifanya ni kutoka Dubai.
Kutoka wapi? Ah, ndio. Dubai. Atakuwa ni mzigo mzuri huo.
Ni mzigo wa hizi project zetu tunazofanya.
Naam, naam.
Sasa lakini kwa bahati mbaya pale, kulingana na mzigo wenyewe namna nilivyozungumza na yule mhusika, sina nafasi ya kuweka ule mzigo. Sasa mimi ninachokiomba kutoka kwako, kwa sababu najua pale kwako kidogo ile nyumba ni kubwa.
Naam. Ah, ile nyumba ina nafasi, kuna kama rumu tatu hazina kitu.
Ndio basi sasa hivyo hicho hicho ndicho nilichokifikiria mimi kwamba kwako naweza pata usaidizi huo.
Naam.
Sasa nilikuwa nahitaji ule mzigo ukiingia, ndugu yangu, ni tufanye mawasiliano mimi na wewe, nikukabidhi ule mzigo unihifadhie, na akipenda Mungu mimi nitakulipa.
Ndio. Aya, ushafika. Ah, sitaki kulipwa, sitaki kulipwa.
Mimi
Nyumba yangu, wewe lete uweke amana yako, haina shida kabisa.
usiwe na wasiwasi, la ni kitu
Haina shida. Mimi sitaki kulipwa bwana. Mimi nataka tu thawabu, wewe lete uweke tu.
hakuna shida.
Wewe lete uweke.
Najua huwezi hitajia mshahara kwenye hili, lakini mtu akikufanyia wema lipa wema.
Ah ah. Zile rumu zinkaa tu, wewe lete uweke. Ah, wewe njoo tu uweke, haina shida. Mimi nitakuwekea tu inshallah.
Basi inshallah, basi ilikuwa ni hilo tu. Mimi kiufupi mimi nimeshukuru sana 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 sana, sababu wajua kusema ukweli, ilikuwa naweza kutafuta mahali kuweka, lakini ni mzigo wa thamani, ni mzigo wa pesa nyingi.
Mimi nitakuwekea. Mzigo wako ndugu yangu umefika. Wakati wote ukiutaka utaupata. Wewe uniamini mimi?
Sasa ndo maana yake nikakupigia wewe simu.
Uliza mtaani, watu wanijua kwa sifa zangu ndugu yangu.
Najua sina wasiwasi na wewe, sina shaka na wewe kabisa.
Wewe usijali, huo mzigo mimi nitauweka vizuri kama ulivyonipa ndo kama utakavyopata.
Basi hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi.
Wewe usijali.
Mimi nimeshukuru sana.
Inshallah baada ya siku ngapi utaingia mzigo wenyewe?
Sema siku mbili ama tatu hivi mzigo utakuwa.
Siku mbili ama siku tatu? Ah, basi. Sasa rumu ngapi wataka, mbili ama tatu?
Moja tu.
Moja tu itatosha.
Moja tu, moja tu. Moja tu, hakuna wasiwasi inshallah.
Haina shida basi, ushapata. Hata kama sasa huko tupeleke.
Bado hujaingia. Usiwe na wasiwasi inshallah kheri.
Haya, mimi si hata kama huko tunaweza kupeleka bwana.
Tuombe Mungu tu, hakuna wasiwasi.
Ah, sawa, usijali.
Hakuna wasiwasi. Tuko pamoja inshallah.
Mimi amana nakuwekea na utaipata vile vile.
Basi sawa. Sawa, shukran.
Sawa, inshallah.
Shukran. Mungu akubariki.
Sawa.
Okay.
Ah, hizi ndo habari bwana.
Pamoja sana. Okay, inshallah.
Mimi kwa thawabu bwana.
Hakuna wasiwasi.
Ah, usijali. Sawa.
Hakuna wasiwasi.
Sawa, shukran Sheikh Hussein.
Okay, inshallah.
Ah, sawa.
Shukran.
Ah, masalam.
Haya. Angalie.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh Hussein, vipi?
Alhamdulillah, vipi na
Allah, nashukuru Allah.
waendeleaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Mashaallah. Sasa nimeona nikupigie simu kuhusiana na lile swala ulilokuja kunieleza.
Ndio. Naam.
Kusema ukweli tumejaribu kutumia kama nilivyokuambia, si kila kitu cha tumia nguvu, sivyo bwana?
Naam, sawa.
Sasa tumejaribu kutumia angalau hikma kwa mbali kiasi kile kichache Mungu alichotupa, si ndio?
Ndio Sheikh.
Mimi nimefanya mazungumzo na yeye, sasa najua wapi nalenga. Sasa kile utakachofanya wewe, nenda kwake, mwambie mimi nimekuja kwa mara nyingine kudai ndugu yangu, amana yangu naiomba.
Ndio. Ndio.
Akikupatia ni sawa,
Ndio.
asipokupatia amana yako, mwambie mimi naenda kwa Sheikh Hussein kujaribu niangalie kama nitasaidika kwake. Mwambie hivyo, alafu wewe shika njia zako, nenda zako, sawa?
Sasa
Alafu utanijulisha kitu gani kimetokea inshallah.
inshallah Sheikh Hussein.
Okay, shukran. Okay, amin.
Barakallahu.
Mitende ya hivi mzee, toka kitambo iko vile vile tu. Sijui imingiliwa na wadudu.
Swale.
Ahlan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Poa poa.
Mambo fresh.
Oya, mbona tena kutena dhiki? Usiniambie unkuja tu adai pesa mbona kunipa.
Pesa ni ile ile ndugu yangu. Mimi nakuja na yale yale bana.
Ah. Brother, ondoka.
Swale, dhulma haifai pia.
Si dhulma, sasa hujanipa kitu wewe.
Kula haki ya mtu, kula haki ya mtu.
Oya, angalia. Wewe nenda ama nitakuitia majibu.
Kula haki ya mtu swale.
Busko, busko, busko. Nitakuitia majibu sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Nitakuitia majibu. Oh, nenda zako.
Si una ubabe?
Ah, wewe nenda zako.
So wewe sadaisha una nguvu.
Hoja nipa kitu bwana, ondoka bwana. Oh, nitakufungulia majibu. Angalia geti ile Bio Dogs.
Angalia, mimi naenda kwa Sheikh Hussein, naenda kwa Sheikh Hussein, alafu tamaliza huko. Acha nitamfuata.
Njoo, njoo, njoo. Ngoja, ngoja. Sheikh Hussein upi? Njoo, ngoja. Sheikh Hussein upi?
Sheikh Hussein huyu unamjua mmoja?
Ah, brother.
Huyu wewe si una ubavu.
Sina majibu, amejipaka tu ambayo iko ndani mzee. Usijali, sina majibu. Mbona utakukaribia na dili? Sasa ngoja, nkitumia wewe sasa ndo mwambie Hussein ya nini?
Dili gani sasa wewe ni dhulumu pesa yangu? Si ndo ajua atakavyofanya.
Unajua uhusiano wangu mimi na Hussein, alafu atakwenda kuharibu.
Asita kujua mimi ni pesa yangu tu. Mimi nakufuata nipe pesa yangu nimaindishie.
Ah, ngoja, ngoja, sitozungumza bwana. Unajua kila kitu nkuzungumza.
Wewe ita madogi wako sasa.
Ngoja, ngoja.
Mimi naenda zangu kwa Sheikh Hussein.
Ngoja, ngoja.
Ita madogi mpande mitende.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja. Kwani pesa yako ilikuwa kwa ngapi?
5,000.
5,000. Shika, shika pesa yako bwana. Tusaribie na dili bwana. Shika, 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 shika pesa yako, shika pesa yako.
Sasa mbona siku zote alikuwa anisumbua hivi? Mbona alikuwa anisumbua hivyo siku zote?
Sikia, sikia, sikia. Kwa Hussein, Hussein, ushapata haki yako, nenda zako. Tusaribie madili.
Mimi nitamfuata Hussein.
Uangalia hata ukitaka 6,000 mimi nitakupa.
Asitaki 6,000, zangu ilikuwa ni 5,000.
Hesabu pesa zako. Hata nataka nikuongeze mimi nitakuongeza.
Sitaki kuongezwa. Mimi naenda kwa Sheikh Hussein lakini.
Tusarabiana, osi shaisha. Shaisha bwana, shakupa pesa zako.
Oh, kumbe ubabe wako wote Sheikh Hussein wameogopa.
Wewe fanya hivi.
Wallahi kwanza ile siku ya kwanza ningeenda kwake.
Hiyo story tuishi hapa hapa na odili.
Sawa.
Vipi chai nini?
Sitaki chai zako. Mimi 5,000 nishapata chai. Kwa heri.
Jamaa atakunaribia dili, enda kamwambia Hussein, si ule mzigo mimi nishaukosa mzee. Amana baada ya siku mbili kutoka Dubai iingie. Sheikh Hussein si akisikia hizi mambo zangu mzee, mimi nakosa dili lote lile la mamilioni kwa sababu ya vishilingi 5,000 tu. Shika 5,000 vako uende huko, sinaribia dili mzee.
Halo?
Sheikh Hussein, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, vipi na?
Alhamdulillah Sheikh Hussein.
Naam, vipi ulifika kule bwana?
Alhamdulillah, yale maagizo yako Sheikh Hussein bana nilienda.
Naam.
Jamaa nikiingia kwake nikianza kumueleza kaanza ule ukorofi wake.
Ndio.
Lakini nilipokutaja nikamwambia bana, mimi bana naenda kwa Sheikh Hussein bana hivi.
Ndio.
Wewe si wakataa, mimi naenda kwa Sheikh Hussein.
Ndio. Ndio.
Wallahi hapo hapo hata nikashangaa bana.
Ndio. Aha.
Jamaa yuko radhi aniongezee pesa bana. Ananiambia wanakuongeza, mimi nilikuwa na 5,000 nakuongeza 7,000 6,000 bana.
Ndio.
Hata nikashangaa nikasema da, mpaka nitakuuliza bana Sheikh Hussein, kwani umemfanyia nini yule jamaa, mbona kuogopa hivi?
Mashaallah, mashaallah. Kwa hivyo umepata maana yako.
Alhamdulillah Sheikh Hussein, nashukuru sana tena sana zaidi ya sana.
Mashaallah. Mashaallah, kuna wasiwasi, sijali ndugu yangu. Tuko pamoja inshallah.
Mashallah Sheikh, Allah kuhifadhi kwa kila namna.
Amin ya Rabbi.
Wallahi nashukuru sana tena sana.
Amin ya Rabbi. Sote sote sote. Sote amin ya Rabbi. Inshallah khairi, shukran sana.
Shukran Sheikh.
Okay.
Alhamdulillah. Shankaswali sasa.
Sheikh Hussein, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi.
Vipi hali yako ndugu yangu?
Alhamdulillah, vipi?
Ah, naona nje mwenyewe. Hii subra subra wewe, navuta subra.
Ndio.
Subra sana navuta mimi ndugu yangu.
Mashaallah, niambie.
Wiki nzima alhamdulillah. Uliniambia siku mbili siku tatu mzigo tuko nao nyumbani.
Mambo mazuri.
Ile rumu Nisafisha nikaipiga deki nini nikaipa mpaka zulia ninaitandikia. Lakini naona same wiki ngaona na kija home na kukosa na mboko madrasa. Nikasema fadhali nikufuate madrasa.
Sawa.
Naam.
Si mbaya, umefanya vizuri kunifuata. Mimi nilitarajia hili. Nilijua tu iko siku utakuja. Hata juzi niliona mimi miskoli yako.
Ndio.
Kasema hakuna wasiwasi. Nilijua utakuja.
Kuja nitakuja tu.
Na hicho ndicho nilichokuwa.
Sema nikawachukue wale wabebaji tuje tubebe.
Ngoja mwanzo.
Wako napiga simu tu waja. Sasa hivi.
Ngoja. Wabebaji wale wajua umeweka kiwango maalum wewe, najua kuna watu baadhi ya watu umetayarisha, sio?
Shatayarisha kabisa, shaambia watu maskani wale, oye kuna mzigo tutaubeba tulete nyumbani.
Kuna vitu umetayarisha, sio? Sawa, si tayari umeshajiandaa?
Kila kitu.
Sasa huwezi kujua labda mzigo umezidi, lakini sasa umefanya vizuri kuja kujulia kwanza, sio?
Ah, bismillah, habari nzuri. Ehe.
Wale mambo mazuri lakini.
Alhamdulillah, poa.
Mashaallah. Mimi nashukuru Mungu na yeye ndio kushukuriwa kwanza kabla ya kila kitu, sivyo?
Naam. Kweli kabisa, shukrani zake zote.
Halafu pili, ndugu yangu, lakini samahani.
Naam, bila samani.
Samahani sana kwa hili. Na umefanya vizuri, umekuja kipindi ambacho kwamba hata wanafunzi wameenda lunch.
Naam.
Utapata wasaa wa kuzungumza kwa kirefu kiasi.
Ehe.
Sitarajii kama labda una haraka.
Ah, sina haraka.
Okay.
Tuzungumze, tukimaliza tukafanya mambo ya kufurisha.
Hakuna wasiwasi. Sasa kama nilivyosema kwanza, afwan,
Ehe.
hakuna mzigo.
Ah, kivipi hakuna mzigo?
Hakuna mzigo unaokuja wala hakuna mzigo utakaokuja. Labda
Uliniambia kuna mzigo kutoka Dubai utaingia baada ya siku 3.
ndio.
Sasa huo mzigo ndo hakuna ama ni mzigo mwingine?
Kwa kifupi ni hivi. Naomba unisikilize kwa makini. Nafikiri wajua mimi ni mtu sipendi tabu tabu. Sipendi fujo kabisa. Na kila mtu heshima yake ajua mwenyewe, na mimi heshima yangu najijua mwenyewe.
Kweli kweli kabisa.
Umeelewa? Kila mahali twafaa kutumia nguvu.
Kweli kweli ndio.
Umeelewa?
Eh.
Sasa kwa ufupi tu mimi sasa nikukueleza ule uwazi ulivyo ni kwamba hakuna mzigo wala hakuna chochote.
Ah. Sheikh, vipi sasa? Mbona sikuelewi?
Utanielewa. Unielewi? Utanielewa. Kwa ufupi nilijaribu kutumia uongo kiasi pale, nilikudanganya. Kwa mukhtasari, nilikudanganya. Nilikudanganya kwa sababu
Kwa hivyo maanisha ule mzigo, zile stori za mzigo zote ni za urongo.
hakuna mzigo. Hakuna mzigo. Hakuna mzigo ndugu yangu.
Ungenambia basi kama hakuna mzigo ungenambia.
Ningekwambia kitu gani?
Wajua ile rumu mpaka nilipeana pesa ikapakwa rangi kwa sababu mzigo kuingia.
Ulifanya vizuri kupana pesa kupaka rangi. Kwa sababu matokeo ya mwenye kudhulumu hutoka zaidi ya zile.
Ah. Kwani ninamdhulumu nani mimi?
Very good. Sasa umekuja.
Mtaa wote wajulikana sifa zangu.
Sasa umekuja. Sasa umekuja pale napataka mimi. Ni hivi, kuna kijana alikuletea amana yake umshikie. Umkumbuka?
Nani?
Kuna kijana alikuletea pesa zake umuhifadhie zile pesa.
Wengi waniletea na warudishia pesa zao bwana.
Alivyokuja kukudai huyu kijana, ukakataa kama hakukupatia pesa. Ukamwambia mimi na wewe hatujuani kamwe.
Wamaanisha Aksam, si nampa haki yake.
Umempatia sahihi. Umempatia sahihi. Lakini alipodai ulimwambia kwamba mimi pesa yako hujawahi nipa wala story kama hizo sizijui. Kwa bahati nzuri yule kijana hakuweza kupambana na wewe kwa nguvu. Akaja kunieleza, nikamwambia sawa, si kila kitu chatumiwa nguvu, si kila kitu chataka kelele, si kila kitu chataka vita. Kuna mahali waweza kutumia hikma tu japo ndogo na kila kitu kakiweka mahali pake.
Sasa stori yake na mzigo wetu uhusiana wapi?
Ndio maana ndio naja hapo sasa.
Ama yeye alitoka kwako kaja kwako?
Naja hapo sasa. Yeye alikuja akanieleza ndio, na baada yeye kunieleza ndio ile njia niliyotumia, nikakupigia simu mimi kukueleza kwamba kuna mzigo, ukaja tukazungumza, nikakueleza. Lakini angalia neema za Mungu. Baada ya hapo tu alipokuja kudai amana yake ulimpa. Ulimpa ukichelea nini? Ukichelea kwamba usije ukachukua pesa kidogo ukakosa mzigo mwingi. Lakini matokeo yake tumepata lile lilikuwa tukilitafuta. Umempatia amana yake na hilo ndo tulikuwa tukitafuta. Kwa ufupi ninachokizungumza hapa ndugu yangu, nakwambia hivi. Kwanza nakupa nasaha wewe na kujipa nasaha nafsi yangu. Tuogope kwanza. Kitu cha kwanza hicho. Tuogope sana dhulma, hata ya shilingi 5. Haki ya mtu ni haki ya mtu. Kitu cha pili nakukumbusha na wewe pia kiwe kuwa nacho hicho kuanzia leo, si kila mahali kwa taka vurugu. Si kila mahali kwa taka vita. Mahali waweza kutumia usulubu na Kila kitu kakiweka sawa.
Na uniwahi.
Mmekuwahi?
Umeniwahi.
Sikukuwahi, umejiwahi. Umejiwahi. Kwa hivyo lengo lako lilikuwa ni kumdhulumu yule kijana? Ukisema ni sasa fanya hivi.
Umeniwahi.
Mimi yangu nimeshamaliza. Na ukitaka ndugu yangu yachukue, ukitaka niachie mwenyewe. Umeelewa sio? Ukitaka yachukue, ukitaka niachie mwenyewe. Ogopa dhulma. Moja iliondoka nalo siku ya leo. Na kitu cha pili, si kila mahali kavurugu kusuluhisha. Kuna mahali busara tu na hikma waweza tumia na ukaweka kila kitu mahali pake.
Yeje nitokea. Yaani zile pesa nilizitoa kwa imani, nikitarajia kwa makubwa nitapata, kumbe
Hakuna kitu, hakuna kitu. Hakuna kitu.
hakuna kitu.
Hakuna ndugu yangu. Hakuna ndugu yangu. Na wasee wangu wa mwisho kabisa, mche Mungu. Mche Mungu sana.
Na wajua katika zote pia umenitia hasara mimi.
Hasara yani?
Kupaka rangi ile rumu, kununua zulia, ile zulia lenyewe kuliweka hapo.
Kwa sababu lengo lako wewe ilikuwa ni kudhulumu. Sasa matokeo yake mwenye lengo la kudhulumu ama mwenye kudhulumu kupata hasara zaidi ya ile anavyoitarajia, ndio lengo lake. Lakini si umetengeza nyumba yako?
Lakini umenifunza kuambia Sheikh bwana.
Hakuna wasiwasi. Sawa, karibu ndugu yangu. Karibu sana.